Nachosema kwanza ni washukuru kama ambavyo nimewashukuru mle ndani waandishi wa habari. Kwa kweli waandishi wa habari, mimi nilikuwa napitia kila wakati vitu ambavyo mnaripoti na jinsi ambavyo mnakwenda. Mmekuwa sehemu muhimu sana. Sehemu muhimu sana katika kukubalia, kwanza kukabiliana na ugonjwa wenyewe. Kwa sababu sisi tunaweza tukakagua watu kwenye mabasi, tukakagua mipakani, lakini bado tusifikie watu wengi kama ambavyo nyie mkiamua kutumia hivi vyombo vyenu. Nyie mmefikia watu wengi sana. Hata kama tunasema watu zaidi ya 70,000 wamefikiwa na watumishi wa afya, lakini kwa kweli nyie mmefikia zaidi ya hayo. Sio tu mmeifikia, mmewafikia watu wa mkoa wa Kagera au wa wilaya ya Biharamulo, mmeifikia Tanzania na mmeifikia dunia. Tunawashukuru sana, na uzuri mmeifikia kwa right message. Lakini kwamba wamesema wataalamu wetu waliohisiwa, sio wagonjwa, waliohisiwa walikuwa 281. Lakini katika wale waliohisiwa 145 wameshaondoka, wamekwenda majumbani kwao. 136 wakabaki, lakini 92 bado wako wanaangaliwa kwenye vituo vyetu vya kuwatenga, lakini 44 wako majumbani wanaangaliwa, si ndio? Umeona sasa wao ni nani? Wahisiwa. Lakini 57 walionyesha dalili za kufanya nini? Za kuugua. Mnanielewa? 50 na ngapi? Na saba walionyesha kuumwa. Lakini katika wote hao, maana yake nguvu nyingi tutaelekeza nayo kwenye malaria. Maana yake sasa katika ni kitu ambacho tunatakiwa kama Watanzania na nyie waandishi mjisifie, kwa sababu nyie ndio mmefanya kazi kubwa sana. Pamoja na matatizo yote hayo, lakini tumepoteza watu wawili tu, kumekuwa na vifo viwili tu, na kimoja ndio hicho tumesema, na hichi kifo kimoja.